Tunachohamasisha mwenye uwezo wa kwenda kugombea aweze kwenda kugombea katika nafasi hizi ambazo zimetangazwa, sawa. Lakini kubwa kuliko lolote ni kwenda kujiandikisha katika orodha ya daftari la wakazi, sawa. Nani amejiandikisha? Ni mmoja. Nani amejiandikisha? Wewe umeshajiandikisha? Ah, mama amejiandikisha pale, sawa eh? Umejiandikisha lini? Sasa hiyo sio. Jamani, tufahamu uchaguzi huu hatutumii kile kinani, kile kikadi cha mpiga kura, sawa? Umeelewa eh? Uchaguzi huu tunatumia kwenda kujiandikisha katika orodha ya wakazi, sawa? Wewe mzee unaishi wapi? Ah, kwa hapo unakaa wapi? Ehe. Sasa tunaenda kwenda kujiandikisha katika orodha ya wakazi katika maeneo yetu ambayo tunaishi, sawa? Pale utaenda utakuta kituo cha kuandikisha wapiga kura kiko pale, unaenda kujiandikisha kwa ajili ya kuweza kufanyaje? Kupiga kura. Uchaguzi wa serikali za mitaa tunatumia nani? Hatutumii kile kikadi, tunatumia orodha ya wakazi. Kwa hiyo kuna daftari lipo katika vituo vya kupiga kura, sawa? Kwa hiyo wakazi wote wanaoishi maeneo haya mnatakiwa muende mkajiandikishe, sawa? Wewe unaishi wapi wewe? Uliojibu swali? Mikocheni au Dumbe Chai? Kambi ya Simba. Sasa unatakiwa uende pale kambi ya Simba, si pale kituo pale. Useni kambi ya Simba kituo kiko wapi? Shule ya msingi pale. Leo ukimaliza kazi jioni uende ukafanyaje? Ukajiandikishe. Una mke? Lakini kama hauna mke, ndugu yako si yuko ambaye ametimiza miaka 18? Yupo eh. Hapa kuna sifa za mpiga kura, sawa? Hebu tusomee sifa za mpiga kura.
Awe raia wa Tanzania, awe na umri wa miaka 18 au zaidi, awe mkazi wa eneo la kitongoji, awe amejiandikisha kupiga kura katika kitongoji husika, awe na akili timamu.
Ndio. Sawa sawa. Mmeelewa hizo sifa za mpiga kura? Sawa. Sifa za mgombea uongozi?
Sifa za mgombea uongozi: awe raia wa Tanzania, awe na umri wa miaka 21 au zaidi, awe na uwezo wa kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza, awe mkazi wa eneo la kitongoji, awe na shughuli halali ya kumwezesha kuishi, awe na akili timamu, awe mwanachama wa chama cha siasa na amedhaminiwa na chama hicho.
Ndio, Ndio. Ndio. Sawa sawa. Mimi nafikiri hapo kwa hapo wote, je, mna kuanzia ambaye anaanzia miaka 21 ana uwezo wa kugombea kuwa kiongozi.